Sipendi wanafiki. Mi hata ndio maana mimi unioni, yani wewe huwezi niona.
No. Mwanao Fikio alisema pia sihitaji marafiki.
Ni kwa sababu yes, yani mimi nishaigundua game, nipo kwenye game mwaka wa 15, nishajua jinsi ya kucheza na watu.
Yeah.
Najua kabisa urafiki wa wasanii ni wa kinafiki na ujua ni waoya oya tu na ujuaga huo. Kwa hiyo sijawahi kupagawaga yani. Kwa hiyo yani mimi hata nikitaka kitu kwako ukininyima sikuchukii. Ila tu nakutoa kwenye reli yangu, mimi naendelea na mishemishe zangu.
So alikunyima Harmonize collab au hakuwa na time ya.
Kwa hiyo no. Tulipanga tufanye ngoma sessions, nikamtumiaga. From there nadhani hakuna ma communication yote iliyoendelea, lakini eti hakuna sijui kantosa sijui nini. Hakuna. Mimi naheshimu, na sio tu Harmonize, watu wengi tunapanga kufanya nao kitu, labda mtu anakuwa busy, unakuta labda unamtext mtu ajibu, jue unavyokutext na unjibu, na kutext unjibu, na kutext unjibu. Blaza Michael Jackson.
That's hip hop.
Ingia polini tu baba.
Sasa kwa
Hivi pale uliposema oi, mimi siko oi kama konde, ndio ulikuwa unamaanisha nini?
Pale nilivyosema oi, mimi siko hoi kama konde. Oi kwangu mimi ni oi, mimi naipenda sana. Yaani mimi moja ya salamu zangu ni oi.
Ah.
Bwana, yani hiyo salamu yangu kabisa. Oi. Hata kwa message mimi. Tukianza tunakwambia oi. Yaani hiyo nimezoea. Kwa hiyo nikisema oi, mimi siko hoi kama konde. Nilikoa nikasema oi, mimi siko hoi kama konde. Kwa hiyo yani konde yeye anaweza kutumia kikohozi kama saini yake.
Eh.
Mimi siko hoi kama konde. Haikuingiliana na kitu chochote.
Alright. Sasa
By the way, mimi sijawahi kuwa na interbeef na mtu yoyote.
na mtu yoyote.
Si ndio?
Kama upendi marafiki, Roma ni nani kwenye roster?
Yule ni ndugu. Roma ni ndugu, ni familia, sio rafiki yangu Roma. Kwa sababu hata maisha ambayo tunaishi nje, hata huo muziki wenyewe ni familia kabisa, ni ndugu. Hayupo kwenye level ya rafiki. Alafu kusema sipendi marafiki maanishi sina washikaji.
Alright.
Washikaji wapo kibao tu, yani kila sehemu. Lakini ule urafiki wa kugandana gandana sijui hivi.
Kani tofauti Stamina, tofauti ya rafiki na mshikaji ni nini?
Ndugu.
Ndugu hiyo tunaweka kama inakuwa kama familia.
Marafiki hawawezi kuwa wengi mzee wangu. Washikaji wako kibao. Rafiki anakuwaga mmoja tu mzee wangu.
Ambaye huyo.
Au tukisikia marafiki hawezi kuwa na marafiki wengi mzee wangu. Watu close ile hivi.
Nipe sifa za rafiki na sifa ya washikaji.
Mshikaji ni mtu ambaye unaweza huyu anaweza kama mshikaji wangu, yule mshikaji wangu, wewe unaweza kama mshikaji wangu. Kwani hatuongei? Wewe mshikaji wangu tu, lakini kwani tunaongea kila siku?
Tunaongea. Eh.
Wewe basi sio rafiki yangu. Wewe mshikaji wangu.
Kwa hiyo wewe ina maana huna hata huyo rafiki mmoja mpaka sasa hivi.
Naye si ndio maana nakwambia ananitosha.
Okay.
Yaani mimi nina rafiki yangu.
Okay.
Nenda mwana na rafiki yangu kabisa, hayupo kwanza, afanye muziki na afanye shughuli zozote hizo.
Hayupo kwenye game kabisa.
Kwa sababu hata washikaji ambao mimi nakaa nao sio washikaji ambao wanafanya muziki.
Alright. Okay.
Mimi napenda kukaa na watu ambao hawafanyi kabisa career yangu. Nakaa na watu wa low kabisa kawaida.
Eh.
Ndio maana kuna sehemu huwezi kunikuta.
Alright.
Mimi nakaa zangu nje ya kiduka changu cha mangi na washikaji zangu tunabishana mpaka asubuhi, mimi na enjoy. Kwa sababu kuna vitu vipya najifunza vingi sana kwa maisha ya mtaani.
Alright. Unavipata.
Hata kwa watu ambao na hang nao napiga nao sana story kwenye game. Sidhani kama watano wanafika.
Alright. Hivi yule
Yaani watakuwa ndo hao akina Nacha, Manengo, nani mwingine?
kina Manengo eh. Labda Fid Q mkikutana.
Fid Q ni familia, yani hata tusipokutana.
Alright.
Fidi. Yaani wengine tunajuana tu tunakutana. Wewe kama kaa. Yaani fresh wewe unyama mwanangu fresh.
Kimjini mjini.
Hii kushoto kulia fresh. Na sio kwa ubaya, ni kwa sababu tu nimeamua kujipa tu mwenye gap langu, nikiamini sisi ni vijana.
Sawa.
Si ndio?
Vijana bwana, sikudanganye mtu.